Yes bana, baada ya tuzo mbili ambazo Dulla Makabila aliweza kuzinyakua katika tuzo za Tanzania Music Award kwa maana ya TMA, Dulla Makabila bana ameamua kuja na kitu kingine ambacho kupitia kurasa yake ya Instagram na ameweza kuposti kipande cha video ambacho unakiona hapa ni kionjo cha ngoma yake mpya ambayo leo tarehe 4 mwezi wa 5 kinakuwa released majira ya saa 1 hivi. Sasa kupitia kipande hiki ama kionjo hiki ambacho amekirelease hapa, aliweza kuambatanisha ujumbe kuhusiana na ngoma hii, na katika caption aliweza kuandika kwamba baada ya pita huku, hii ndio movie inayofuata kuchukua tuzo. Akamtag pale Zailisa akasema wimbo utoke leo saa 1, yani saa 1 kamili usiku. Hapa akamtag Zailisa. By the way, Zailisa ni mwanamke ambaye sasa hivi yuko naye katika mahusiano. Sasa kitu ambacho katupa kama exclusive ni namna ambavyo amemention Zailisa kama meneja wake. Na hapa alikuja kumention katika comments ambapo alikuja kuandika meneja Zailisa kabadili ratiba nisamee mimi, akaweka emoji fulani ya kucheka na kushukuru, akamtag pale mtu ambaye alikuwa anamwambia kwa maana ya ujumbe huo. But katika comment nyingine ni namna ambavyo mashabiki walitegemea ngoma hii kutoka mapema zaidi. Na hapa alikuja kuomba radhi kwa mashabiki ambao walitegemea hilo. Katika comments hapa alikuja kusema pole sana dada yangu, ila ikifika saa 1 jitahidi uitizame video yangu dada, kaka emoji fulani hivyo kutoka machozi. Akamtagi pale, maana yake ni kwamba mtu ambaye amemtagi hapa ndio mtu ambaye aliuliza pengine why ngoma hii imechelewa na vitu kama hivyo. Sasa kionjo hiki hapa kinaonesha namna gani story itakuwa, namna gani ambavyo ngoma hiyo itakuwa. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wameifananisha story hii kama ngoma moja ya mwamba moja inaitwa Treyzah, yes. Treyzah katika ngoma hile ameweza kuarrange issue ya ajali na vitu kama hivyo. Na hata hapo ukiangalia katika intro hii ama kionjo hiki ambacho Dulla ameweza kukipublish kinaonesha mazingira yale yale. Sasa kuna shabiki anasema kuna ule kurudia content za mtu, yani wasanii sasa hivi wamekosa ubunifu, wakiona kuna kitu fulani hivi kikali basi na yeye anapita mule mule, kuonesha namna gani ambavyo anaweza akakifanya kitu chake pia kuwa kikubwa. Sasa wanasema ni upungufu wa content kichwani, lakini ubunifu umepungua, kwa sababu ingewezekana na yeye akatengeneza content ambayo imekuwa unique kwa ajili yake, kuleta utofauti. Ukiangalia intro hii, lakini pia ukiangalia ngoma ya Rayvanny I Miss You, utakuja kugundua kuna vitu vina match. Lakini pia ukiangalia intro hii, lakini ukaangalia na ngoma ambayo nakwambia ya Treyzah, utagundua kuna vitu vina match. Sasa nimesema nikusogezee na wewe utoe mtizamo, jaribu kufuatilia katika ngoma hizi ambazo nimekumention hapa, ya I Miss You, ya Treyzah, utakuja kugundua content zinafanana. Sasa mimi nikuulize wewe shabiki wa Singeli, shabiki wa muziki mzuri, unafikiri ni ukosefu wa ubunifu kwa artist ambao tuko nao Bongo, ama ni kitu gani ambacho huwa kina happen? Weka comment yako hapo kwenye comment section, lakini pia nikusii kuzalia hapa Mwendokasi TV, mimi ni Voice of Siraji, subscribe na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa kwenye device yako. I'm sign out and enjoy